Bwana, leo kwenye upande wa burudani tutakutana na movie moja inaitwa A Life to Regret. Bwana, hii movie inategemewa kutoka Disemba 18 mwaka 2021. Hii movie imechukua mastaa wengi wengi sana kutoka kwenye music, lakini pia kutoka kwenye movie. Katika hii movie tutakutana na Awilo Longomba. Bwana, huyu ni star mkubwa sana sana, lakini ana asili ya Kongo ila anaishi nje ya Kongo. Kuna Harmonize, huyu ni msanii anatokea Tanzania. Kuna Big Fizzo, huyu ni msanii pia anatokea Burundi. Kuna Pacho Mwamba, huyu jamaa ni maarufu sana hapa nchini Tanzania, lakini ana asili ya Kongo, lakini amejichukulia umaarufu mkubwa sana kupitia movie. Kuna H Baba, H Baba pia na yeye ashafanya movie kitambo sana, kwa kutegemea kumuona tena katika hii movie. Lakini pia kuna mchekeshaji maarufu StanBakora, kwa kutegemea kumuona StanBakora ndani ya hii movie ambayo inaitwa A Life to Regret. Kumbuka inatoka Disemba 18. Lakini huu mchongo wote umesimamiwa na kampuni inaitwa BJB Films, lakini director wake pia ni Leo Brown. Kwa hiyo tegemea kuwaona wasanii katika movie moja, na naamini movie itakuwa kali sana. Lakini pia kuna watu mbalimbali ndani ya movie, lakini pia tegemea kuwafuatilia na kuona kazi zao, lakini naamini itakuwa wamefanya vizuri vizuri sana sana. Hivyo kumbuka hii movie itapatikana katika platform ambazo zinafuatiliwa na watazamaji wengi sana, ambazo pia zina umaarufu mkubwa sana, kwa zitasaidia sana kwa wasanii pia kukuza kazi zao za music, lakini pia hata kwenye upande wa movie inaweza kufika mbali. Kumbuka hii movie itapatikana kwenye Netflix, Amazon, YouTube, na kama nilivyokuambia hapo mwanzo, mpango mzima umesimamiwa na BJB bwana, na director wao ndio anaitwa Leo Brown. Hivyo tegemea kuwaona wasanii wote katika movie moja, na mimi itakuwa ni bonge bonge la movie, na imechukua wasanii mbalimbali kutoka nchi tofauti tofauti. Hivyo hii combination itakuwa ni kitu kikubwa sana. Bwana, hii ni Msasa Media, lakini kwenye social media zote tunapatikana kama Msasa Online. YouTube ni Msasa Media. Subscribe kani maujanja kibao yanakuja, ili endelee kuwa na sisi.